Nahitaji niombe nikiwa nimeingia ndani deep kabisa. Na kabla sijaomba, nimepewa kazi ya kusimamia maombi. Ni makubwa kwa ajili ya nchi. Nimeambiwa niombe kwa ajili ya amani, niombe kwa ajili ya ulinzi, niombe kwa ajili ya janga la corona, lakini pia tena maombi kwa ajili ya kuibariki Israeli. Na tunajua kabisa kwamba taifa letu la Tanzania, ili tupate neema pia lazima tujiunganishe na taifa la Israeli. Lakini kabla sijaleta maombi, kila mtumishi yuko na utaratibu wa maombi. Nashukuru nimepewa dakika 10 za utaratibu wa maombi. Asante sana maaskofu, asante sana mheshimiwa mkuu wa mkoa na watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Nachotaka kusema, nchi hii pia inahitaji kwenye nyakati hatari panahitaji watu hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali panahitaji watu hatari. Leo mambo tulionayo yanahitaji watu hatari, na hasa kwenye nyakati za hatari panahitaji watu hatari. Hatari katika roho, hatari katika utendaji kazi, hatari katika maombi. Lazima tuwe na watu hatari ndani ya kanisa. Maombi ambayo tunaenda kuomba ni maombi hatari ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana hata kiongozi wetu wa nchi marehemu sasa Mzee Magufuli alikuwa ni mtu hatari. Sema amina. Kwenye nyakati hatari tunahitaji watu hatari. Kwenye nyakati mbaya tunahitaji kuwa na watu hatari. Maombi ya amani sio maombi ya kupapasa. Maombi ya corona sio maombi ya kupapasa. Ni roho hatari. Sasa kabla sijazungumza hii, nataka tusome andiko moja liweze kuniongoza kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 11 na ule mstari wa 26. Wakorintho wa pili 11 na ule mstari wa 26. Naomba kama kuna msomaji anisomea haraka.
Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu,
Taratibu. Anasema katika kusafiri, na dakika 10 nimepewa. Katika kusafiri kuna hatari ya mito,
hatari za wanyang'anyi,
hatari za wanyang'anyi. Hata barabarani unapita kuna watu wanapiga roba, nayo ni hatari.
hatari kwa taifa langu,
Hatari kwa taifa.
hatari,
Ili sikiliza, ili jambo tunasema hatari kwa taifa. Taifa liko kwenye hatari. Taifa liko kwenye vita. Hii sio habari ya maombi ya kupapasa wapendwa. Hii ni hatari. Haleluya. Hata kama tunalia kwenye siku 21 za maombolezo, lazima mjue tuko kwenye hatari.
hatari kwa mataifa mengine,
Hatari pia kwa mataifa mengine.
hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo.
Hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari pia kwa ndugu za uongo kina Kigogo ni hatari. Kwa lazima ifike mahali kanisa liamshe mashujaa wanaosema tunaenda kupiga vita juu ya hatari iliyopo, hatari mjini, hatari sokoni, hatari nyumbani, hatari kwa makuhani, hatari kila mahali. Lazima Mungu ainue watu walio hatari kukabiliana na hatari iliyoko mbele yao. Inua mkono, sema fire. Sikiliza, Mungu anawaambia mfalme, anawaambia kina Danieli, anawaambia kina Meshaki kwamba kama hamtaiabudu sanamu niliyoijenga, mtatumbukizwa katika shimo, mtatumbukizwa katika moto. Kina Danieli wakasema, kina Meshaki wakasema, potelea mbali mfalme, hata kama umeandaa huo moto, sisi hautatukaribisha. Tunachokiona sanamu hatutaiangukia, corona hatutaitii, ukimwi hatutaitii. Wakasema maamuzi uliyoyapanga yafanye, lakini hatutaabudu sanamu. Akasema moto umeandaliwa. Nataka nikwambie, Shadraka, Abednego na Meshaki wakasema hatutatishwa na moto. Ni watu hatari wanaoenda kukabiliana na ubaya ulioko mbele yao. Lazima tuwe na kanisa lenye watu hatari.
Jirani yako, uko kwenye hatari.
Uko kwenye hatari.
Mkuu wa mkoa baba, Tabora hii unahitaji uwe na roho ya hatari na utaishughulikia. Na Mungu anatumia watu wenye roho ya nini? Mzee Magufuli alikuwa na roho ya hatari, akasema corona Tanzania haipo, wala dawa zao hatuzihitaji, pigeni nyungu. Kwa nini? Alikuwa amebeba roho ya hatari. Angalia mataifa wanasemaje. Mungu anataka kuinua kanisa la watu wenye roho ya nini? Ya hatari, ili kukabiliana na ubaya ulioko mbele yetu. Wakati wa vita huwezi kupiga magoti unaomba wakati wa vita. Nasikiliza, Tanzania ina historia ya ukombozi. Tumemkomboa Kenya, tumemkomboa Uganda, Zimbabwe, Malawi, na bado majeshi yetu ya Tanzania yanachukuliwa na mataifa kwenda kuleta ukombozi. Kwa nini tukubaliane Tanzania iende inavyotaka kwenda na waombaji wapo? Sikiliza, Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba, nitaiponya nchi yao. Lazima kuwe na watu hatari wanaomba kuteketeza, kusambaratisha, kupiga, kung'oa. Sema fire! Walio mashujaa wainuke, waruke juu, waseme pia. Lazima tuwe na watu hatari. Mgeukie mwambie, leo tunajifikiza utoto sanitizer, ni kuogopa kufa, maana tuna watu jasiri. Lazima ifike mahali tukabiliane na hiyo roho. Lazima ifike mahali tuchachamae. Danieli akasema hata simba watupiwe 200 sitamwogopa. Walipomrusha Danieli aliendelea kunena, hakutishwa na hatari ya simba, hakutishwa na hatari ya corona. Tabora ni wavivu sana, asipokuwa na hatari tutaendelea kuwa wavivu. Tabora tumesahaulika sana, asipokuwa na roho ya hatari, roho ya kutuhurumia, roho ya kutuhurumia. Oh, Baba mbariki mtu huyu, umetuletea kwa wakati sahihi, nasi tunahitaji tumuone akitenda mambo makubwa katika mji. Ifike mahali Tabora tuseme haina corona, ifike mahali Tabora tuseme haina malaria, tufike mahali tuseme Tabora hamna umaskini, tufike mahali tuseme Tabora hamna vita, tufike mahali tuseme Tabora hamna utengano, tufike mahali tuseme Tabora tu kitu kimoja, tu mtu mmoja. Baba amesema upendo wa ndugu na udugu. Nimeomba haya kwa nafasi mliopewa katika jina la Yesu, na watoto washangilie na warukeruke.
Tukipanga mipango yetu tunaweza, kanisa tunaweza, na taifa tunaweza. Jambo la tatu, aliweza kumtaja Mungu katika kila eneo alilokuwa amesimama. Alimtaja Mungu. Na Tanzania imejulikana kwamba imemtaja Mungu, na tulihitaji mtu kama huyu aweze kumtaja Mungu. Jambo la nne, alionyesha njia. Hata viongozi waliobaki, hata serikali ambayo imeundwa sasa na itaundwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ameshaonyesha njia. Hii ni tu, na kanisa pia ametuonyesha njia. Jambo la tano, yeye kama Mkristo alionyesha kumwamini Mungu, alimwomba Mungu na alimshukuru Mungu. Mambo matatu ya muhimu sana: kuamini, kuomba na kumshukuru Mungu. Ni tunu ametuachia. Jambo la sita ambalo hata kama tutasahau mengine yote, alirejesha uhusiano wetu na taifa la Israeli. Yaani hata kama kuna nini, lakini katika vitu ambavyo ametufanyia kikubwa na hatutamsahau kama kanisa ni kurejesha uhusiano wa taifa la Tanzania na Israeli. Mnakumbuka miaka ya 78 tulikuwa tunafulia nguo kwa mapapai, wale mliokuwa mnajua. Kuna foleni ya kutafuta tanbondi, tunajua Kimbo, lakini amerejesha. Na kwa faida ya kurejesha uhusiano wetu na taifa la Israeli, hata tumeona miradi mikubwa ikifanyika, hata fedha tujui zinatoka wapi, kwa sababu Mungu alisema ukimbariki Ibrahimu na utabarikiwa, ukimlaani umelaaniwa. Na sisi kwa kulibariki taifa la Israeli tumebarikiwa. Jambo lingine ambalo sasa tunakuja katika Tabora, tutaiombea serikali ya mkoa, ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya au wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote, ili tuweze kupata amani na utulivu katika mkoa wetu na mafanikio.
Jambo lingine, tutaombea miundo mbinu ya mkoa wetu. Tunajua barabara nyingi sasa ziko vizuri, lakini sasa za vijijini, miundo mbinu, kilimo, mazao yako vijijini yaweze kufika kwa walaji kwa wakati unaotakiwa. Jambo lingine, miradi iliyopangwa katika ilani ya uchaguzi iweze kutekelezwa yote, na ile iliyoanzishwa isife, ikamilike katika mkoa wetu. Na mwisho, tutaomba uwekezaji na uchumi wa watu wetu wa mkoa wa Tabora. Wawekezaji waje. Nasikia rais alikuwa anasema kuna kipindi walikuwa wanaomba watu wa kujenga hizi barabara, wafadhili walikuwa wakisikia Tabora wanakataa, lakini wakasema tutatumia fedha za ndani kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Sasa tuombe Mungu sasa wale wawekezaji waliokuwa wanakataa kuja Tabora waje ili kuinua uchumi wa watu wetu. Naomba tusimame. Tuna mambo ya kumwambia Mungu ukiwa umesimama, ukiwa umekaa au ukiwa unatembea katika eneo hili. Lakini pia tumwambie Mungu kwamba Tanzania isije ikaibika kwa hatua tulizopita na ambako tunakwenda. Kila mmoja tuingie katika maombi. Alafu kuna lingine ambalo mkuu wa mkoa naomba niliseme. Alipokuja Tabora alituachia ombi kwa mkoa na kwa kanisa. Alisema Tabora tuache majungu. Alituambia mkuu wa mkoa na kanisa muombee Tabora waache majungu, na ili neno litoke katika mkoa wetu wa Tabora. Alitupatia, sasa liondoke, na leo tumekutana katika eneo hili, basi tuombe kwa ajili ya kuacha majungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme amani, Mungu mkuu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa tunu ambazo rais wetu aliyekuwa rais wetu hayati John Pombe Magufuli alituachia. Aliacha nchi ambayo inajitegemea. Sisi tulizoea kutegemea wengine wafadhili, lakini akasema Tanzania ina uwezo wa kujitegemea. Na asante Mungu kwa sababu tumeweza kujitegemea katika miradi mbalimbali, katika utendaji, na tumeona manufaa na uwekezaji na miradi mikubwa imefanyika kwa sababu kwa kukiri kwamba Tanzania tunaweza tukajitegemea na tumeweza. Na akasema Tanzania inaweza, Watanzania wana uwezo, na tunatumia uwezo wetu katika kuyafanya yale tuliyopanga na kuyakamilisha. Tumeona jinsi miradi mbalimbali iliyofanyika, jinsi ambavyo tumeitekeleza, ni kwa sababu tunaweza, tunaweza kama kanisa tunaweza, kama serikali tunaweza, na kama mtu binafsi tunaweza. Asante Mungu kwa sababu ya tunu uliyotupatia rais wetu aliyekuwepo. Aliweza kumtaja Mungu kila mahali katika nchi, na jina la Mungu lilijulikana, na jina hilo likajulikana, na pia tukaweza kumwamini Mungu katika nchi yetu. Bwana, asante kwa ajili ya tunu hii ya taifa la Tanzania kumtaja Mungu. Alionyesha njia na ametuachia njia, na tumeweza kupata mafanikio katika kila eneo. Bwana, asante Baba mfalme amani, alikuamini, alishirikisha taifa katika kukuamini, aliomba na akatushirikisha katika kuomba, alikushukuru na sisi tukakushukuru kama mtu binafsi na kama taifa. Bwana.
Napenda kusema kitu kimoja cha pekee kwake, kumwogopa Mwenyezi Mungu au kusali. Mtu unakufa kulingana na jinsi ulivyoishi. Kama uliishi ukiwa mtu wa imani, hata dakika zako za mwisho zitaonekana kwamba wewe ni mtu wa imani. Katibu wetu Mchungaji Mbagata ameongea jinsi ambavyo tulikutana mwaka jana sisi wachungaji hapa na maaskofu tukaomba kwa ajili ya kuombea corona pale kanisa Katoliki, na leo tumekutana hapa hivi. Mimi nadhani kule aliko mpendwa wetu John Pombe Magufuli, na anapoona tunafanya kitu hiki atakuwa anafarijika sana kule aliko. Ndugu zangu, imani ni kitu cha muhimu na sala ndio inayotuunganisha sisi na Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kingine kinatuunganisha na Mungu. Tunapoinua moyo wetu kuomba pale, na Mwenyezi Mungu anashuka, tunakutana naye, na hiyo ndiyo sala.
Nimefurahishwa sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa na maombi yote ambayo tumeyasema siku ya leo. Tumemwombea hayati rais wetu Dr. Magufuli na familia yake. Tumemwombea rais wetu wa sasa na kuombea kupata makamu wa rais hivi karibuni. Tumeombea taifa letu. Tumeombea nchi yetu dhidi ya hatari ya janga la corona. Lakini tumeombea na imani. Kwa kuombea imani maana yake tunajiombea na sisi. Jina la Bwana lihimidiwe. Maombi hayo yote ni muhimu sana. Kwanza kabisa, hayati rais wetu, wote ni mashahidi kwamba vita alipigana na ni kwamba imani aliilinda. Nimechagua hivyo vitu viwili badala ya vyote vitatu kwa sababu hayati rais wetu alimtanguliza mbele Mungu. Imani alijitahidi kuilinda kwa sote kabisa, kugeuka kuwa mhubiri wetu wa kumtegemea Mungu. Lakini rais huyo huyo tunaona ni vizuri kumwombea kwa sababu kila wakati yeye aliomba mtuombee, mniombee kazi ngumu hii. Kumwombea hayati Magufuli ni mwafaka sana kwa sababu alikiri udhaifu wake, alikiri dhambi, aliomba toba. Katika matukio mengi tu nasema mababa askofu na mashehe, kama mnaona ninakosa basi hebu nitubu kabisa. Ni vizuri kumwombea kwa sababu mwenzetu alipata bahati ya kupata kifo chema, kwa maana kwamba mwenzetu alipata bahati ya toba ambayo wengi hatuipati. Wengi tunaendelea kuugua, lakini wanaweza hata kumkumbusha mgonjwa toba, toba, anaogopa kuambiwa utamuua. Rais wetu alijua atakufa mara nyingi sana, sema nitakufa kwa corona, naweza nikafa kwa ugonjwa mwingine wowote. Kwa hiyo hakuogopa kifo. Tumuombee kule aliko katika maombi kama haya ya leo, ambao Mungu anasema mlipo wengi na mimi nipo. Mimi kama muumini nimeona uwepo wa Mungu katika kanisa hili, katika mjengeko huu. Ndugu viongozi na ndugu wana maombi wenzangu, rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli tunao kila sababu ya kumwombea kwa sababu alipotuacha sio pale alipoanzia. Mengi sana yamesemwa katika ibada hii ambayo yamekuja kufupishwa na tunu alizotuachia. Baba huyu ana haki ya kupumzika. Kazi kubwa ameifanya kwa muda mfupi wa miaka 5 na miezi 5 ambazo wengine walishindwa kuzifanya kwa miaka 40. Uhai wa mwanadamu hauhesabiwi kwa miaka, unahesabiwa kwa matendo aliyofanya. Tulie kwa imani. Tegemeo letu kubwa sana ni katika Biblia Takatifu.
Ina kila kitu katika tukio hili. Maisha yake hayati Magufuli ni ibada, lakini hata kifo chake pia ni ibada. Tegemeo letu jingine ni katiba yetu na historia ya nchi yetu. Tukio kama hili ambalo lingeweza likatikisa taifa na hata mataifa mengine kuweza kutikisika, katika nchi yetu Mungu ametujalia limekuwa jepesi sana. Kubadilishana madaraka kwa amani tumeendeleza hata katika kifo cha ghafla. Tumshukuru sana Mwenyezi. Tunaomba kanisa pamoja na wananchi muwe na imani kubwa na serikali yetu hii chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Hatuna sababu ya uoga, kwa sababu katika uchaguzi uliopita wa 2015 mambo makubwa tuliyoyachagua hakuna kilichopungua kikubwa. Tulichagua mambo matatu. Cha kwanza, tulichagua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutafanyiwa nini? Halijabadilika. Ilani iko pale pale, miradi iliyokuwa inatekelezwa ipo kwa mujibu wa mkataba, itatekelezwa, na ambayo yote ambayo haijaanza kutekelezwa ni mkataba kati ya chama na wananchi. Hofu ya nini? Ilani tuliochagua ni ilani ya kurasa 303 na iko pale na itatekelezwa. Ilani walichagua wana wenye vyama na wasiokuwa na vyama, wote walichagua ilani. Lakini wengine walichagua Chama cha Mapinduzi. Chama jamani kipo, wasiwasi wa nini? Chama ni taasisi. Ilani ipo na mtekelezaji ni serikali. Serikali nayo ni taasisi. Wasiwasi wa nini? Lakini kitu cha tatu tulichochagua kwenye uchaguzi ilikuwa ni dereva, mtu. Tulichagua ilani, tukachagua chama, lakini tukachagua na mtu. Kwenye mtu pale kulikuwa na picha mbili, picha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli na picha ya Mama Suluhu Hassan. Tiki ilikuwa hii moja, tiki ilikuwa hii moja. Kwa hiyo ukiweka tiki pale ulikuwa unamchagua hayati Magufuli na ulikuwa unamchagua Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo zile kula milioni 8 na ambazo zilipewa kwenye kiti cha urais, Mama Samia alizipata pia. Mama Samia alichaguliwa na 84% ya wapiga kura waliopiga kura wakati ule. Wasiwasi wa nini? Kwa hiyo kilichopungua ni kidogo, kilichobaki ni kikubwa. Ilani ile ile, chama kile kile, na dereva msaidizi yule yule tuliyemwekea tiki. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipo salama na kutufanya tuendelee tuwe salama. Natakiwa kufanya nini? Tunachotakiwa kukifanya kikubwa kabisa ni kuendelea kuzienzi na kuziendeleza tunu Ambazo hayati Dr. John Pombe Magufuli ametuachia. Tunazo tunu za kitaifa za amani, umoja na mshikamano, tuziendeleze. Hizo sio za mtu, akitoka mtu zinabakia hizo hizo, kwa nazo pia hazijapungua. Amani, upendo na mshikamano wa Tanzania. Alikuwa na kwake peke yake, alikuwa na namna yake ya peke yake, natakiwa tuendelee nazo. Mchungaji Tarimo amesema mengi, lakini hayati Dr. Magufuli hakuacha kutukumbusha tulioambiwa hapa kwamba tuko kwenye hatari. Alirudia mara nyingi sana, tuko kwenye nini? Kwamba watu wenye husuda na nchi hii, mawakala wa mabeberu walioko katika taifa hili ni hatari sana kwa taifa hili. Nimeona niongeze hiyo. Kwa hiyo kile tunachokipokea iwe kwenye vyombo vya habari na hasa ukiingilia kwenye mitandao, wenzetu wa print media pamoja na picha na nini na redio na TV, na maanisha kwa kweli hawana shida kubwa. Tatizo ni kule kutuharibia kizazi chetu, kuwafanya vijana wetu wafarakane na serikali yao. Tuna hatari hiyo. Hatari tusiache kuizungumza kwa watoto wetu katika familia, tusiache kuizungumza kwenye kanisa. Tunu ni nyingi kweli kweli alizotuachia, lakini mwenye nyumba asipokuwa tayari kujilinda, vitu vyake vyote vitaondoka na wezi. Mwishowe tutavamiwa na kwenye imani yetu. Alisimama imara kwenye ushoga, tutavamiwa. Alisimama imara kwenye swala la kuzaliana. Yale matangazo kama yamepotelea wapi? Yamepungua sana. Watu tuzae, watu tuzae, tusiache kulisema hilo. Nilibahatika kwenda kwa kweli nchini China chini ya utawala wa rais wetu wa tano, nikiwa mpya kabisa, DC mpya. Kuna mambo mengi nilijifunza, lakini kati ya mambo ambayo niliyaona ya msingi ni swala la kuzaana. Wenzetu wale kwa kuogopa idadi ya watu walikuwa wanaruhusu uzae mtoto mmoja, wakaruhusu utoaji wa mimba kabisa, yaani ni medical service, ni huduma ya daktari kutolewa mimba. Baadaye walivyoona viwanda vinaongezeka na nini, wakaamua kuruhusu mtoto wa pili kama utalipia. Lakini baadaye walivyoona mambo yanakuwa tight zaidi, wakaruhusu idadi ya watoto wote kama unaweza ukalipia. Nilivyokuwa kule, una hela zako, unataka watu walipie, wakulipia hawapo. Ubeberu umeshawaingia vijana. Wa kiume hawataki kuoa kwa sababu hawataki majukumu, na wa kike hawataki kushika ujauzito kwa sababu utaondolea starehe. Kwa hiyo kule wanabembeleza, sio muda mrefu sana kama hawatabadilika vijana wao wataingia kwenye nchi za Italia na Japani ambao sasa hivi zinaomba watu waende wakafanye kazi. Zaidi ya 65% ni wazee. Viwanda ataendesha nani? Hakutaka kujifunza kwa wenzetu walioamua kuweka green card.
Ili kuwaruhusu watu waingie kwenye nchi ya Marekani kuongeza nguvu kazi. Mengine yote wachungaji hapa wamesema kwenye maombi, tunu zote wamezisema, lakini nimeona nigusie hayo mambo mawili tu. Tuko katika hatari na ni kwamba tuzaane.